Ni siku ya Pasaka na hapa tuko Babati mkoani Manyara. Hapa ni Manyara Raha wanapaita wananchi, ambapo wanafanyia shughuli yao bwana. Kama hivyo supu inaliwa hapa, watu wanakunywa supu kama unavyoona mtaalamu kabisa hapo akiwa anakunywa Tina. Tina Yanga huyo akiwa anakunywa supu. Kila mtu anachagua supu ya utumbo, mwingine supu ya nyama, mwingine supu ya nini. Tina yeye anapenda supu ya utumbo. Wewe unapenda utumbo?
Napenda utumbo na matatizo ya goti.
Bwana, una matatizo?
Sitakiwi kula nyama.
Ah, okay. Bwana, pamoja wananchi hao kama unavyowaona hapo wakiwa wamefurika na wanachukua nyama. Namuona Big Mama.
Big Mama.
Mambo vipi?
Mambo poa, niongeze limao. Ongeza
Uko kwenye diet nini? Mbona kipande cha nyama kimoja mchuzi?
mwili jumba. Big Mama, mwili jumba. Lakini kula kidogo. Kula kidogo, mazoezi kwa sana.
Bwana, leo Pasaka mmeanza na supu. Nimeona majungu kama yote mle.
Bwana, hapa nasikia kwanza wamechinja mbuzi 21, ng'ombe 5 kwa ajili ya kusherehekea Pasaka. Hii ndio Manyara. Na.
Haya bwana. Kigelegele, nipe kigelegele kabla ya supu.
Yanga na supu. Damu damu, yani wewe fanya yote yani nyie nuneni, ongeeni yote mmalize, ila sisi na supu.
Sako kwa bako. Dam dam.
Sisi na supu.
Bako kwa bako.
Sisi na supu.
Sako kwa bako.
Yanga na supu. Tushikieni mapanga, ongeeni mpaka midomo iende upande. Yanga na supu ni kama NBC na Young Africans.
Mara nyingi mnakuwa mnakunywa supu ya ng'ombe. Sasa hivi mmebadilisha utaratibu, supu ya mbuzi. Kwa nini?
Supu ni supu kaka. Ili mradi iwe ya mnyama. Mnyama ananywa supu, mnyama analiwa supu.
Bwana vipi mzee wangu?
Kama kawaida mwanangu.
Naona mambo ya supu.
Supu muhimu, unajua hii ni identity ya Young Africans, sawa? Hiki kitu kimeanzishwa katika nchi na Young Africans, kwa hiyo inabidi tukiendeleze na tuishi nacho. Tunakula supu, yani ili upate nguvu ya kuiongelea timu, kushabikia, kufurahi, lazima umeshiba. Kwa hiyo utaratibu ni wetu, tunakula supu, mwendo wa supu tu.
Bwana shukrani wananchi hao ambao wamejitokeza hapo kama unavyowaona kutoka sehemu mbalimbali bwana, grupu Yanga Admini, utalii ni sehemu ya maisha yetu. Kutoka Dar es Salaam mpaka huku mamangu. Supu yako mapema kabisa, Pasaka imeanza.
Hatunaga jambo dogo sisi. Yaani tushafika hapa tunakunywa supu, kesho tunamaliza kila kitu.
Majungu yale mchana.
Yale mchana.
No. Mmejipanga.
Tumejipanga vizuri sana, karibuni.
Asante. Hivyo sio vitu vya kukaribishana. Bwana, wananchi hao kama unavyoona watu wengi wamejitokeza. Last born wa Yanga. Kevo huyo. Pande moja la supu.
Bwana, unajua Isaya Dede, kuna kunywa supu afu na kuna kunywa supu mita chache tokea lile goli alilojifunga Chasambi. Yaani hapa niliposimama ni mita 20 tu kwenye lile goli ambalo alijifunga Chasambi.
Chasambi.
Nadhani sijui unaelewa utamu wa hiyo supu eh? Tunakunywa supu
Kwa leo mnaazimisha lile bao alilojifunga Chasambi.
na tukimaliza supu tunaenda kulidhuru lile goli, kulijulia maendeleo yake.
No. Unajua mita ambazo alipiga lile goli Chasambi?
Kwa kweli sifahamu, lakini swala la supu, turudi kwenye swala la supu. Achana swala la Chasambi kwanza, hautapata majibu. Hii supu ya Yanga she ni tofauti na supu nyingine. Hii supu ya Yanga Isaya, ukimaliza kufanya interview zako njoo onje.
Supu, mna supu alafu kule bado kuna mbuzi mwingine ambaye hamjamchinja.
Sawa, wewe hujui mbuzi hawavuki maji. Mbuzi havuki maji, ndio maana kabaki Tanzania bara kule visiwani wameenda kina Kisugu. Kwa hiyo kaa ukijua kabisa kama wajavuka na mbuzi kazi wana. Huyu ni mbuzi kwa ajili ya shughuli ya supu. Unajua kuna watu wanachukua mbuzi kwa sababu ya kuwapandisha mabasi ya BM. Sisi Yanga kwetu wananchi tutapanda mabasi, mbuzi tutawanywa supu.
Bwana kicheko kidogo.
Ukiwa tumanyua supu. Nani kanywa supu afu kapona? Sasa nani kanywa supu kama hivi afu akapona?
Unauliza. Hujai kuona. Sasa hapa leo kama mmechinja mbuzi, nimeambiwa bwana mbuzi 21, ng'ombe watano, majungu yale kama yalivyojaa. Maana yake inatoa ishara gani?
Yaani mimi niseme tu hii, unajua Yanga wana mambo yao sasa hivi wameshaamua kwamba bwana watu wafurahie. Tumekula Idi tukiwa Tabora, tumekula mbuzi, tumekula ng'ombe. Leo tunakula Pasaka tukiwa Manyara kama hivi unaona. Mbuzi 21 na ng'ombe 4. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafurahia kikweli. Kama mnaona sasa hivi supu ni ya moto, imetoka jikoni sasa hivi.
Bwana Faza vipi?
Mambo mazuri.
Heshima yako.
Nashukuru.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni mazuri, sisi tunasubiri kesho tu jinsi tutakavyowafanyia wenyeji wa hapa.
Wenyeji wa hapa. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa, lakini sasa mimi ni
Si nimeambiwa hapa msemaji wa Fountain Gate anasema hapa Babati yote Manyara wote nyinyi ni Fountain Gate.
tena mimi nakaa Oysterbay karibu na tawi lao, lakini mimi ni Yanga damdam. Mimi
Kwa hiyo wanafungwa? Maanake wananchi wakishakusikia wewe ujue wazee bwana ni dawa.
unafahamu kitu kimoja, mara nyingi sisi tunasema tunataka pointi, lakini kwa hawa ili wajue kuwa sisi ndio baba lao, matano ni ya kwao. Magoli matano ni ya kwao. Lakini sisi cha muhimu ni pointi tatu, lakini magoli matano ili waweze kutuelewa kwa sisi ni nani. Na wasisahau tena, wakifika Dar es Salaam waulize Jangwani ni wapi. Wakishafahamu Jangwani watatuletea na heshima kubwa sana pale.
Ndio bwana, enjoy bwana.
Asante sana, nashukuru.
Bwana wananchi hao bwana, vipi hifadhi?
I say shwari kabisa. Mambo vipi?
Kama kawa.
I say fresh.
Naona una enjoy na supu hapo.
Na enjoy na supu, yaani supu na Yanga ni mule mule tunanyoka.
Dam dam.
Wengine hawawezi, makolo hawawezi mambo. Yanga iko vizuri.
Ndio.
Kimpira mpaka kama mambo ya kiuchumi.
Mpaka mambo ya kiuchumi.
Wako vizuri.
Unazungumziaje bwana? Nimeona pale majungu mengi sana.
Ya, yani unajua leo mimi nataka kusema Pasaka imehamia katika hili tawi. Pasaka iko hapa. Kuna kila kitu baada ya hapa mchana tena. Ni kila mtu anazunguka tu. Yaani Pasaka tunamalizia Pasaka hapa.
Ndio.
Kwa hiyo yani mambo yako hapa yani.
Ndio.
Yeah.
Basi shukrani sana bwana.
Haina noma.
Wananchi wengi bwana, mzee wangu hapa alikuwa ananiita kwa jina. Ndio Fadhi.
Karibu sana bwana Isa, karibu sana Babati bwana Isa Dede.
Nashukuru sana.
Nimekuona jana ukiwa uwanjani unamuinterview yule kijana wetu, lakini aje ataona kama mambo ataona kesho.
Ndio. Ndio, wewe ni mwenyeji wa hapa.
Mimi ni mwenyeji wa hapa. Ili chama langu.
Isa anasema Fountain ndio timu inaongoza kwa mashabiki na hapa wote hii Manyara, amini hapa Babati pia ni wote nyinyi ni mashabiki wa Fountain.
Isaya, kwani nikwambie kitu kimoja Isaya Dede. Unajua unakuwa na mke mkuu alafu unakuwa na mke mdogo. Kwa mke mkuu akiwepo, yule mke mdogo anakaa pembeni kidogo.
Anabidi atulie chonjo.
Anatulia.
Kwa Fountain mke mdogo yeye anatulia.
Alafu njia kuu inakuwepo. Kwa hiyo wale ni vijana wetu, sawa? Lakini sasa ameshakuja baba mwenye nyumba. Tuko naye, mwenye nyumba anaondoka, tunabaki tunawasupport vijana wetu.
Fountain. Ndio.
Kwa hiyo huu ni utamaduni wetu, si unaona?
Ndio.
Yaani huu ni utamaduni wa Yanga kutoka imeanzishwa mwaka 1936. Huu ni utamaduni wetu. Ndio maana wale wengine hawawezi.
Kunywa supu.
Mambo ya kijamii, mambo ya ushirika ndio utamaduni wetu.
Ndio maana mkaitwa wananchi.
Ndio watu kaitwa wananchi. Sawa bwana Isa Dede.
Ndio.
Karibu sana Babati bwana.
Shukrani bwana, leo ni Pasaka, nimeona hapo vitu vya supu.
Unaona supu, unaona supu. Supu watu wanakuja kibao hapa kuja kula supu.
Inabidi leo nikae karibu na wewe ili niweze kuona utalii wa Manyara.
Njoo, njoo, mimi ndo mwenyeji wako. Mimi ndo mwenyeji wako.
Basi maliza supu hapo. Mimi nitaenjoy.
Achana na
Bwana, leo ni Pasaka. Spoga tuko hapa, niko na kijana wangu Beki Mchawi.
sawa.
Tuko hapa Spoga kuhakikisha kwamba leo hatupate shida.
Ukimaliza shughuli mtafuteni, mtafuteni.
Mapema.
Tuko pamoja.
Bwana, kutokea hapa wanapaita Manyara Raha, ambapo wananchi kama unavyoona wanazidi kuendelea hapo kunywa supu, wamejitokeza. Hapa wananchi kutoka sehemu mbali mbali, mashabiki wa Yanga wanafika hapa, wanafikia hapa, wanakunywa supu, lakini pia kuna majungu kule ya chakula cha mchana bado inaendelea. Yaani kiufupi siku ya Pasaka kwa wananchi inafanyika hapa na iko mikono salama. Bwana, mimi nimempata hapa ndugu yangu mwenyeji wetu. Nani kwa majina?
Mimi naitwa Godfrey Jafari. Naitwa Godfrey Jafari.
Godfrey Jafari. Una baya baba.
Asante. Karibu sana baba.
Bwana, bado tupo hapa Babati Manyara, tunaendelea kukupa update mbalimbali kutokea hapa. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede. Chumvi ya mawe, muito obrigado.